Na sisi tuna lengo la kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2025, kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumeshafikia asilimia 85 ya upatikanaji wa huduma ya maji vijijini. Sasa ukiangalia kwa hali tulionayo sasa ni wastani wa asilimia 77. Kwa tuna wastani wa asilimia kama 8 hivi kufikia lengo, lakini tunaamini kama mambo yataenda kama ambavyo tumejipangilia, basi tunaweza tukafikia hata zaidi ya asilimia 85 ifikapo mwaka 2025. Changamoto nyingine ni swala zima la rasilimali fedha kama pale ulivyosema, lakini pia kuna rasilimali watu, ambapo sisi kama RUWASA tumeweza kuandaa miongozo mbalimbali ambayo inaweza itasimamia katika swala zima la uendeshaji na matengenezo ya miradi ya maji iliyopo hapa nchini.
Ya muda. Kuna mipango mifupi, lakini tuna mipango nayo ya muda mrefu kuweza kuvifikia hivyo vijiji. Tuna mpango kwa sasa hivi kwenda kufanya usanifu kwenye vijiji vya Kanga huko Kaole ili tuweze kuvipunguza hivyo vijiji. Kwa hiyo kadri tutakapokuwa tunakwenda tunaendelea kuvipunguza taratibu. Najua tu mwisho wa siku tutavimaliza hivyo vijiji vyote. Si rahisi kwa wakati mmoja kwa vijiji vyote kuweza kuvifikia kutokana na uhaba wa fedha, lakini tunajitahidi kwa kila namna tuweze kuwafikia, na tunafanya hivyo kwa kutafuta, tunaweza tukawa tuna chanzo kimoja cha maji, let's say labda chanzo cha mtiririko cha maji, labda tumepata labda pengine kuna source moja nzuri labda pengine ya maji ya mtiririko kwa maana ya mto au chemchemu yana maji ya kutosha, tunajitahidi kuviunganisha vijiji kuanzia 5 mpaka 6 na kwenda mbele. Kwa hiyo hii itatusaidia sana kupunguza. Tunakuwa tuna mradi mmoja lakini ndani yake una vijiji takribani 6 7. Kwa hiyo hilo jambo tunakwenda nalo taratibu na tuna imani kwamba tutafika mahali tutapunguza kwa asilimia kubwa sana.
Ni vyema kwanza watu wakafahamu kwamba umuhimu wa maji, lakini pia na vile vijiji ambavyo wao wanaosema kwamba maji yale ni ya maji ya Mungu, ni kweli maji ni ya Mungu, isipokuwa matumizi yake yanasababishwa na gharama ambazo yanayosababishwa maji hayo yafike. Kwa hiyo naomba serikali kwanza ifanye mpango wa kuwaelimisha hawa wanaosema maji kwamba yale maji ni maji ya Mungu, kwa sababu yana miundombinu mpaka yamefika pale. Kwa hiyo ushauri wangu watu watumie maji, lakini gharama kuna umuhimu ya kuyalipia hayo maji. Kwa hiyo kupitia semina hii au kikao hiki tulichokikaa, kwa na sisi kama wanawachuoni au watu wa dini tutawaelimisha wenzetu ili mradi kwamba yale maji wajue umuhimu, namna ya kuyatumia na namna ya kuyalipia.
Tunakutana na changamoto kule kwenye CBSO zetu. Kwanza ni huduma inakuwa ni ndogo tulizokuwa nazo kule. Wananchi tunao wengi, watumia maji ni wengi, sisi mihitaji yetu ni midogo. Pia changamoto ya pili tunayokutana nayo, kuna baadhi ya vijiji havina kabisa huduma. Na pia changamoto ya tatu tunayokutana nayo, baadhi ya vijiji vinatumia mafuta. Kwa hiyo kama CBUSO tunapata gharama kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba kupitia mafunzo ya leo watuunganishie masuala ya umeme tutumie. Pia changamoto tunayokutana nyingine, hatuna usafiri kama CBUSO. Tuna maeneo makubwa kama mwenyekiti na kata tatu. Kwa hiyo nikihitaji kwenda kule ni gharama kubwa, nipande gari mara nyingi mpaka nifike kule kwenye CBUSO zangu zote za kutembelea kata zangu zote tatu.